Rafiki yangu, popote unapoendelea kutufuatilia katika mafundisho, lakini pia katika taswira mpya na mtazamo mpya wa kimungu kwenye maisha ya mwanadamu. Leo tuna kitu cha tofauti nataka tukizungumze, na kitu hicho cha tofauti kitagusia maisha yetu sisi kama wanadamu. Nataka nikuulize swali hili. Je, una nini unachotaka kutengeneza kwenye maisha yako? Ni mpango wa Mungu upi uko ndani yako? Inawezekana ni wito, inawezekana ni kipawa, inawezekana ni maono. Ni nini kinakusukuma kama mwanadamu ukiwa hapa duniani? Mamilioni ya watu wengi leo wameondoka duniani bila kutimiza kusudi lao. Mamilioni ya watu leo umri wao unasonga na unakaribia kufika mwisho, hawajatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Mamilioni ya watu leo hawajui waanzie wapi, wafanye nini na muda gani ili waweze kupata matokeo makubwa wanayohitaji. Hakuna mwanadamu anahitaji kuwa mdogo duniani. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 27, Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Anaendelea kusema kwamba ila afanyeje? Atawale. Atawale nini? Viumbe vyote vya baharini, vya angani na vya majini. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, maandiko yanaendelea kusema na kuweka wazi, akamkuza Ibrahimu jina. Lakini pia Mithali 22:1, heri kuwa na jina jema kuliko hichi, bora kuwa na neema kuliko hili. Hayo yote yanahitaji kumshape mwanadamu awe ni kitu cha tofauti. Lakini mfumo wako, mawazo yako, fikra zako zinaona nini, zinawaza nini na zinatazama nini? Unachokitazama ndo cha kwako, usichokitazama si cha kwako. Unachokiona ndi cha kwako, usichokiona si cha kwako. Maono yako ulionayo ndo yatakufikisha pale ulipofika, usipochoka, usipokata tamaa na usipoona kwamba sasa siwezi. Maamuzi ya mwanadamu yanayoendana na neno yanaweza kumfanya yule mwanadamu awe ni mtu wa tofauti. Tunapolisoma neno, tukaliamini neno, tukaliishi neno, lile neno linatengeneza roho mpya. Hata kama ulikuwa unachoka ukilala, hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa huna hekima, huna maarifa, huna ufahamu, huna nguvu ya kufanya maamuzi makubwa, unapoanza kutransform fikra zako, unaweza kutransform maisha yako. Maisha ya mwanadamu duniani ni lazima sasa anza kujiona wa tofauti. Ukisoma Mithali 18:20, 21, maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo ndipo mema yatakapoanza kujia. Kwa hiyo mema yanaanza unapoanza kumjua Mungu. Kumjua Mungu, unamjuaje Mungu? Ni pale unapoanza kubadilishwa na neno. Unabadilishwaje na neno? Unapoliamini na kulifanyia kazi. Unalifanyaje kazi? Unapoanza kuishi maisha kama jinsi neno linavyotaka. Neno likisema samehe, samehe. Neno likisema saidie yatima, wasaidie. Neno likisema jitoe, jitoe. Neno likisema acha dhambi, acha dhambi. Neno likisema ishi maisha yasiyo na uchungu, fanya hayo. Lakini kupitia hapo tengeneza imani kwamba haya ni yafanyayo, ninamwamini na ninaliamini neno na nguvu iliyo nyuma yake ambayo ni Roho Mtakatifu. Maandiko anasema sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi. Roho Mtakatifu, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 15 mpaka 26 na Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka 15, utaona vitu vya tofauti vikimzungumzia Roho Mtakatifu, na anawaambia kwenye kitabu cha Luka 1:8, mkienda nyewe wanafunzi, subirini kwanza mjini mpaka itakapoajilia nguvu juu yenu. Ile nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu. Roho Mtakatifu ni nguvu.
Roho Mtakatifu ni hekima, Roho Mtakatifu ni maarifa, Roho Mtakatifu ni uweza, Roho Mtakatifu ni kile unachokipokea unapoanza kutembea na neno bila kugoshi. Safari yako inahitaji iwe na tiketi ambaye ni Roho Mtakatifu. Safari yako ya maisha inahitaji iwe ni basi, uwe na basi la kupanda na njia ya kupita ambaye ni Yesu Kristo. Safari yako unahitaji uwe na mahali unakokwenda na unakoelekea ambako ni kwa Baba. Safari yako unahitaji uwe na konda, mtu atakayeweza kukusaidia katika safari yako ambao ni malaika wa Bwana. Maisha yako sikubali kwa mtu wa kawaida. Unapoanza kumwamini Kristo, kutembea na Kristo, kuishi na Kristo, kuishi na Kristo, kutembea na Kristo, kufurahi na Kristo ni kufurahi na neno. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:1-5 anakwambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, nayo neno alikuwa ni Mungu. Mungu ni huyu huyu, watu wasikudanganye. Jesus is that one. Do you believe in the gospel? Do you believe in the power of God? Unaamini katika nguvu ya Mungu? Unaamini hili neno linaweza kukufanya kitu cha tofauti? Usione miujiza inayotendeka, ishara zinazotendeka. Mtu yeyote anayetumia nguvu ya Mungu, hii neno linageuka upepo, hili neno linageuka moto, hili neno linaweza kubadili uwe moto, uwe upepo. Maandiko yanasema nao wakasikia uvumi kama upepo na ndimi za moto zikashuka. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1-22. Lakini pia maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, anakwambia kwenye kiti cha enzi kuna umeme, radi, sauti, ngurumo. Hayo yote ni mambo ya ajabu. Ukisoma Ufunuo 1:9-20, Yesu mwenyewe anakudhihirishia yuko kwenye mfumo gani. Macho yake ni mwali wa moto, uso wake unang'ara kama jua kwenye wakati wake, lakini kichwa chake ni cheupe, vazi jeupe, mikono kuna nyota saba kwenye mikono yake, lakini miguu yake ni shaba iliyosuguliwa kwenye moto. Lakini si hivyo, amejifunga mshipi wa dhahabu. Unapolisoma neno ukaliamini ukaliishi, na wewe unakuwa hivyo hivyo, unakuwa hauwezekani. Ishi maisha matakatifu, zingatia neno, ishi maisha ya maombi, ishi maisha ya utakatifu, acha dhambi, acha udhalimu, samehe waliokosea, wasaidie wahitaji, kuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, na hilo fungu la kumi kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokuelekeza, fanya kile kile, lakini jitahidi kuwa kwenye madhabahu yenye nguvu ya Mungu, sio nguvu zisizo za Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name.